Ku Salon Betsaida, Salon Betsaida chaque fois kinapenda hii salon iko na innove kingine baada ya kingine.
Okay. Mhm.
Okay, anyway, back to school, batoto banarudia ku masomo. Eske ushaleta mtoto yako kuja kunyolewa?
Mhm. Swali mzuri hiyo.
Najua kweli ushakuwa uko Ottawa Gatineau Cornwall, na kuna salon ya kijana wetu hapa wa Betsaida Bwana James. Tunasema tusoutenir vijana. Eske ushaleta watoto kuja kunyolewa? Eske unakujaga kunyolewa hapa?
Mhm.
Avantage ya watoto kuja kunyolewa hapa, hata kweli ni watoto ya banware kule kumasomo kule wanafanya kuja kuona peau yao, unakuwa kukuta ni ile noir ya vrai noir, noir café.
Mm. Mm.
Unaona ukuta mtoto yote anaonekana kweli ni mtoto wa noir, lakini yuko na ingine bunoir ya tofauti tofauti, paske kuna produit zenye anawekaka mkichwa ya watoto na experience niko nayo. Juu sio uende kunyoa mtoto tu kudouche yako wala mveranda yako, kwanza ile ni contre loi na ni contre santé.
Mm. Unamleta tu.
So tusoutenir ndugu yetu hapa, soutenir salon hii, kuna service za mzuri.
Mm. Mm.
Na hata we mwanaume ni fasi ya mzuri kwa kufanisha soin. Mi avantage yangu nikitaka kuvoyager hapa ndio nakuyaka na napita hapa nanyolewa vizuri, natengenezwa.
Unapita hapa. Unatengenezwa.
Hata kuma aéroport watu wanatizama, ulinyolewa wapi, ulinyolewa wapi? Mimi c'est pas n'importe qui anakuwa anashika kichwa changu.
Mhm.
Okay, twende na swali yako sasa.
Swali yangu nimefika hapa nimeona kwamba kuna service nyingine inaitwa kama Rose and Beauty, ni kitu gani hiyo?
Ya kama vile tunawaambia hii salon kila wakati anakuwa anaongezea vya plus, anakuwa kana innove kwa sababu itakuwa ile salon uliona mu 2020 unajua itakuwa mu 2024 wala vile vile vyenyewe uliona mu 2020 kuja kufika 2024.
Unaweza tuambia nini? Mhm. Ah,
Hapana, tuko Canada huko na tena wapi, capitale miroir ya Canada, Ottawa, inatakiwa kukweka innovation kidogo hivi, kuliongezeka zingine service kuko service za pedicure, manicure, yani bana za kusukula mikono, za kusukula migulu, bana za kukata makucha, za kutengeneza hata sura.
lazima mabadiliko yao. Mhm. Mhm.
Quelque soit kwa mwanaume mwenzangu, hata na sisi wanaume tusikuwe na jiachilia isikuwe zile system ya kunyumba ukiwa na swanye bibi tu wewe hapana.
Mhm. Ni kweli kabisa. Mimi nishazeeka mimi.
Na wewe mwanaume unajua uko naenda kusimama kwa watu, uko naenda kukazi, utavoyage kuya hapa kusalo service zote mwanaume, quelque soit miaka unatakiwa kuishike.
Hapa hakuna kuzeeka.
Donc ndio hapa hivi tuko na bangine badada wetu wawili banaleta hii service kama vile sema kwa service ya massage, unaweza kwa uko natumika peut-être uko natumika kwa Amazon, uko na même hata kazi ya mabiro hii kuikala kukiti nayo inachokesha mgongo kiuno, uko na besoin ya massage.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Unaona massage nyingine matibabu kunyumba ndio tulikuwa na wazowaza massage musansi nyingine ya mubaya or massage nyingine dawa ya mzuri kuliko ile kujua kunywa maji vile maspirini kila wakati.
Ni kweli, kweli. Mm.
Kuya hapo unapata massage service ya mzuri, unakuta ukipata massage vendredi tu utaenda kulala relax kabisa, unapata kamsingizi kazuri.
Kwa kweli.
Unasikia? Donc unakuwa kuta wana service zingine hatutakuwa na chia wazungu tu kuya kuservisa mtoto yetu, kwa spécialiste wenye bako certifié ku college ya Ontario.
Okay. Mm. Na sisi. Kweli kabisa.
Unasikia hapa wako na suka hapa wako natogesha watoto masikio.
Mhm. Mhm.
Unaona hapa wako na kutengeneza bwana, watakutengeneza wanajua bwana, wewe kichwa chako kinafanana na coiffure hivi.
Kweli kabisa. Naona mambo yote yapo kabisa.
Unaona juu kweli hata si wanaume tuko na droit ya kutengenezesha mikono yetu, ya kutengenezesha kucha zetu. Utavala kweli mapambo na kuvuta bwana miguu iko na esthétique. Unaona isikuwe kama vile quelque chose unakuwa natumika mconstruction, unakuwa natumika wapi, lakini wewe unatakiwa moja saa ukuwe chic.
Ni kweli.
Juu wanamke hapa babulaya banakuwa natukalikile, oh mwanaume fulani hivi ni mchafu, mwe peke mko naona kuma TikTok, kuma Facebook, mimi tuko na tukana tukana na wanamke.
Tunaona kabisa.
Kweli ni kweli, si wanaume tunajiachilia, tunajiachilia na sio wakati ya kujiachilia, na sisi tunatakiwa tukuwe najiweka chic.
Kutengenezwa, kujiweka vizuri.
Unasikia, tukuwe najiweka mzuri.
Unajiweka sawa. Sio unaishi tu.
Unasikia quelquefois tunaweza kuwa nafanya entraînement, unajenga mwili wako mzuri, unanyolewa mzuri, unatengenezesha vidole vyako mzuri.
Mm.
Juu ange babibi yetu wanakuwa wanatutizama mwanzo, wanakuwa naikala kimya, kuna vingine vitu hapa na kutuambia. So unajua sasa babibi ya Afrika wanakopaka wanaume ya Afrika juu ya nini?
Mm. Mm.
Mwanaume wa Afrika ni vigumu sana kumwambia ukweli. Sasa na profite wanaume wenzangu kuwapatie hii conseil.
Mm.
Vrai mwanaume unatakiwa kwanza ukuwe chic.
Kuwe shike.
Unasikia, ujitengeneze, kinywa kikuwe na odeur ya mzuri, sura kuzi, hata kweli unajua tunakuwa natoa ndevu nini, unakuwa ukuta utu nini.
Ujitengeneze.
Sasa hapa kuko producer mzuri, hebu unanyolewa, unakuwa na baby face, unakuja unatengeneza mikono yako, unakuwa na vidole vya mzuri, unatengeneza miguu yako.
Mm. Mhm. Kwa hiyo kila mtu analikwa aje hapa Bedside Hair Salon.
Service ni ya mzuri, bei ni ya mzuri, Na huyu batu wa na bamingi wajuagi ndio patron wa Bethsaida huyu.
Apate service nzuri.
Homme fort huyu.
Mtaalamu wa nywele tuite kwanza, yani mtaalamu wa nywele
Directeur wa marketing, yeye ni directeur wa marketing.
Unasikia? Donc tunashukuru sana, kazi inazidi kuendelea.
Na mimi nashukuru kwa kazi unafanya bwana directeur wa marketing.
kwa kweli.
C'est vrai? Okay.
Asante sana kabisa.
Eh bwana, nitengeneze kwanza, naona kama vile majoto majoto.
Nitakutengeneza. Acha kwanza wakufanyizie manjonjo, nitakufanyizia kazi.
Okay. Nilikuwa nataka wateja waone jinsi utanichange sasa hivi. Hapa kuko poudre, si mnaona hii pua yangu iko hivi.
Nimeona kabisa akifanya vitu vyake hapa, mtaalamu wa nywele.
Akinitengeneza mzuri mtaniuliza. Akifanya vitu vyake bwana, mtaniuliza yeye DJ anakuwa na pua ya kipande wala anakuwa na pua ya hii. Hii yote ni masecret, niko na mambia mambia.
Kwa hiyo
So mwanaume mwenzangu, avantira iko kwenda kunywa kunywa mapombe tu. Wewe peke kwanza jijali mwenyewe.
jiweke vizuri upate la duniani, usikaka
Jiweke mzuri. Upate raha duniani. Bolero bole ole hivi.
upate la duniani.
Unaona bwana. Hapa hivi nataka kuanza sasa kufanyiwa manjonjo. Nani kidogo tu utaniweka ka fresher tu, sisi tunaenda town, tunaenda mjini.
Hapo mtaalamu anaanza kufanya vitu vyake sasa.
Mtaalamu anaanza kufanya vitu vyake hapa sasa.
Mtaalamu wa nywele.
Kile muda huo. Unaona?
Ukitaka kutengenezwa unapita Bethsaida Hair Salon,
Nitaenda kuwaonyesha zile image nazoona service yenyewe tuna nani pale, naenda kuwaonyesha ile nani.
utatoka hapa unafanyiwa, unatengenezwa vizuri, unatoka kabisa wewe wote, hata bibi nyumbani kwako ataona wewe unakuwa mtu mwingine.
Yeah. Naenda kuonyesha zile image pale, waone service yenyewe tunafanya, unaona.
Hii ni maservice wenyewe wanafanya hapa, ni maservice ya mpya kabisa. Ukitaka kupata raha yako duniani unapita hapa tu. Kuna wataalamu wengi hapo, wadada zetu wako hapo, watakutengeneza vizuri na utatoka hapo unakuwa safi kabisa. Na unaona wana mtu
Mimi najisikia kama unanyinyoaka bwana patro wangu, najisikia kaleze. Yaani ukitoka hapa tu si tu kama unanyoa magharibi, nafikaka na kulala tu. Unaona? Donc maisha kunamua mtu ifu unakuwa na coiffeur wako, unakuwa fidèle kwa coiffeur wako.
unasikia.
Kwa sababu angi c'est pas n'importe qui mwenye ataweza kuja kushika mkichwa chako.
Ni kweli kabisa hii. Hii ni kweli. Unaona hapo hivyo anaanza kutengenezwa, anaanza fanya vitu vyake mtaalamu wetu. Huyo kwa kweli ndio mtu tunaye hapa anayegusa vichwa vya watu na kuvitengeneza na kuwa vichwa vinaonekana kabisa. Unapopita kila mtu anaamini kwamba atakuuliza swali umetengenezwa wapi? Una ingine fasi, mtume tu Bethsaida Hair Salon, utapata service ya mzuri, anakutengeneza na wewe hawezi kujuta hata saa moja kabisa. Hapo anaanza tengenezwa hapo vizuri vizuri. Na hivyo sasa mnaona kila kitu. Nafasi yako moja ni hapa.
Mpaka kausingizi kanaanza juu ya relax na raha.
Anaanza fanya vitu vyake hapo. Na wewe haujachelewa, unafika tu unatengenezwa na utatoka na wewe unapendeza. Nadhani mnaona hapo wateja wanalindwa hapa. Wateja wanatengenezwa na wanalindwa na wanapata kila wanachokihitaji hapa jamani. Unafika unapata kila kitu. Vijana wa baba hapa hakuna mzee. Ndio neno natumiaka huyu bwana mtaalamu aseme hapa hakuna mzee hapa. Kila mtu anatoka hapa iko kijana. So, unaona kabisa hii service nzuri anayoipata hapo. Hata na wewe ukifika utafurahia na utakuwa na wasiwasi. Nadhani hata kufa hutakufa tena. Hii service za mpya ndio hizo hapo. Unapita unajionea mwenyewe. Hata ukitaka makanzu ya mzuri mzuri, makanzu iko hapa, mabegi hata na viatu, mafuta na hata mameshi ziko hapa. Unapita tu unapata kitu chako, unaenda vizuri.